Good morning once again, karibu sana kwenye usomaji na uchambuzi wa magazeti. Naitwa Kayla Medy, niko na
Babuu wa Kitaa aka Mkurungwa.
Kulungwa. Napendaga sana zile video zako zile, una inspire vijana.
Of course. Na ile ni series tu ya kwamba na motivate vijana na inspire vijana. Kwa hiyo waendelee kufuatilia kwa karibu kabisa series ile ya Wakurungwa.
Okay, lakini mzima.
Mzima kabisa mambo watu wanasemaje? Naamka fresh.
Alhamdulillah nimeamka mzima.
Basi sawa.
Okay. Sawa, leo ni Februari 13, 2020 na mezani kwangu kama kawaida tuna gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, gazeti la Mtanzania, Tanzania Daima sauti ya watu, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, bila kusahau gazeti la Mwananchi Tanzania na kila Alhamis ambapo inatoka gazeti la Rai nguvu ya hoja.
Nguvu ya hoja.
Sasa na kwa kwanza kabisa habari za kitaifa na kimataifa ni kuhusiana na Kinana Makamba Membe mtegoni. Wiki nzima nadhani tumekuwa tukiwazungumzia. Kikubwa ni kuhusiana na Dr. Bashiru adokeza kitachofuata baada ya kamati ndogo ya maadili kumaliza siku 7 zilizopewa kukamilisha taarifa yake. Juzi tuliona waliitwa nadhani, si ndio?
Waliitwa pale Lumumba, Kinana na Makamba walienda pale wakati Membe alishatangulia Dodoma. Sasa hivi naona sasa Wakurungwa wameamua kukaa wenyewe sasa, waneki wameamua kukaa kujadili. Nadhani wakishamaliza hii watakuja na mustakabali mzima tujue inakuwaje.
Okay. Kwa maelezo zaidi nunua gazeti lako katika ukurasa wa 4 unajipatia habari hiyo. Katika vitu ambavyo tuseme pia vimepewa sura mpya sana ni ugonjwa wa corona. Haueni virusi vya corona, watu 4,000 wapona. Lakini je, tiba ishapatikana?
Sasa hapo ndo inatakiwa sasa ufuatilie habari kwa kina zaidi uweze kujua kama tiba imepatikana au haijapatikana. Kikubwa tu ni kwamba Watanzania au sijui ni Watanzania au sijui imetokea wapi, tumeendelea kuona kwenye mitandao ya kijamii zile caption ambazo zinatokea. Jana wakati tunacheki kwenye WhatsApp zinatumatumwa, alitumwa picha moja hivi ya kuku, broiler ya kuku wa kizungu, kama tumboni kwake kama ana mabaka mabaka fulani au vidonda fulani, alafu kwa chini yake kaja caption kwamba ugonjwa wa corona unasababishwa na kuku wa broiler, kuku wa kizungu. Sasa Tanzania imekuwa kila mtu daktari sasa. Wengine wanakuambia bwana usile chips mayai, chips mayai sio inakupoteza nguvu za kiume. Yaani kila mtu daktari.
Kila mtu anasema lake.
Kwa hiyo utaona namna gani hii habari ni ya kuifuatilia kwa kina na sio tu kusikiliza juu juu. Kwa hiyo ahueni ya virusi vya corona watu 10,000 wapona, huenda ka wamepata hiyo antivirus. Kwa hiyo cha msingi ni kufuatilia zaidi na kununua gazeti la Mtanzania na uingie habari ya ukurasa wa 19 utakutana na hizo information zote.
Wa 19. Okay. Kwenye habari nyingine sema TMA yajivunia usahihi wa utabiri wake. Hivi ni Watanzania wangapi sisi tunafuata TMA? Kwa sababu ukija ukiangalia kuna siku kabisa TMA wameshaandika jamani, kesho mvua kali inanyesha, mtu abebi mwamvuli, avai koti. Mwisho wa siku kwanza hata the way anavyoenda ofisini unaona kabisa kwamba huyu ana taarifa na TMA.
Kwa kifupi tu labda nikusaidie, Mtanzania ni mtu ambaye huwaga haishi na ratiba, yaani haishi na ratiba za kupewa. Anakuja na ratiba zake. Ni sawa tu umepanga na mtu bana, tukutane Kariakoo saa 4 kamili. Hiyo ni ratiba ambayo umemgea. Tukutane Kariakoo saa 4 kamili.
Sunday kamili.
Yeye atakuja saa 5.
Okay, lakini huku TMA yashajivunia kwamba jamani utabiri wetu unaenda kikamilifu. Habari hiyo inasoma katika ukurasa wa 2 kupitia gazeti hili. Tunaelekea kwa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, na habari kubwa ni kuhusiana na watu 18 wajeruhiwa ajali ya basi la lori.
Majira.
Na habari hiyo inasomeka katika ukurasa wa 4. Mimi naweza nikasema niwape pongezi kwanza hawa watu wa usalama wa barabarani.
Ndio.
Ni muda mrefu sana tujapata taarifa za kuhusiana na ajali za barabarani.
Kwa ajali zimepungua kwa kiasi kikubwa sana.
Zimepungua sana sana, hususan katika highways. So kuona sio kwamba hao walikufa, hapana, kuna kwa sijui nisemeje. Lakini nia ni kwamba 18 ni muda mrefu hatujaona idadi kubwa watu hususan kwenye swala la ajali za barabarani.
Yaani kwa kifupi zamani ilikuwa ilipelekea mpaka tukaanza kuhisi kwamba ajali za barabarani ni kama natural disaster sasa. Kwa maana ya kwamba zilikuwa zinatokea mara nyingi, alafu pia ni kubwa, vifo vinakuwa vingi, lakini kumbe haikuwa hivyo. Baada ya wasimamizi wa barabara hawa traffic wakawa sasa wamekuwa makini na nini, tukaanza kuona taratibu ajali zinapungua, taratibu ajali zinapungua mpaka imefikia hivi.
Zimepungua tochi nini. Okay, habari inasema katika ukurasa wa 4, huku maziko ya Rais Moi yasimamisha Kenya, ni habari ambayo ipatikana katika ukurasa wa 19, huku wakurugenzi wa wakili kotini wakidai kughushi mikataba, na habari hiyo inasema katika ukurasa wa 9. Twende kwa gazeti la Tanzania Daima ambapo habari kubwa ni kuhusiana na siku 7 za hukumu za Membe CCM, wadadisi utabiri wa Kinana Makamba, hofu Yatanda. Ni habari ambayo pia imejitokeza kwenye gazeti hili ambapo tumeona kwenye magazeti mengine.
Hii habari ya wakulungwa kina Membe, kina Kinana, kina Makamba lazima itaendelea tena kuwepo katika mfululizo wa wiki hii. Kwa hiyo kikubwa cha msingi tuendelee kufuatilia kwa ukaribu na kusikiliza wakulungwa waneki wenyewe waliokaa wanakuja kutuambia nini.
Na okay. Tunaenda kusoma gazeti la Uhuru. Habari kubwa ni kuhusiana na binti darasa la 6 afariki dunia akitolewa mimba.
Bana, hii hatari.
Iko so deep. Kwanza binti darasa la 6, shida
Hatari. Alipataje ujauzito na aliyempa ujauzito yuko wapi?
ni nani? Lakini pia kutolewa kwenye habari kusema ni uchungu mkubwa, mwanafunzi wa darasa la 6 ndio wa kwanza akiwa kwenye umri wa miaka 14 alipoteza maisha katika mazingira hatari akijaribu kutolewa mimba. Kwenye maelezo kuna gazeti limeandika ambapo huyo muuguzi aliotoa hata cheti hana.
Sasa hapo ni kifupi, unajua inakuwaje hapo? Aliyetoa mimba, yani daktari aliyeshiriki kumtoa mwanafunzi mimba ananyoa, na huyu mshikaji mwenyewe aliyemtia mimba huyo binti naye ananyoa. Unanielewa nikisema ananyoa?
Bado.
Yaani wanafungwa. Yaani ukishafungwa, ukishahukumiwa, unapewa namba na lazima wakunyoe nywele.
Okay.
Yaani ukishapewa namba tu ya hukumu bwana wewe Kaila, sasa unakwenda jela mwaka mmoja au miezi 6.
Okay.
Unanyolewa, alafu unapewa na namba yako ya jela.
Okay.
Kwa huyu alimtia na ile alimpa mimba huyo mwanafunzi darasa 6, yeye ananyoa kwa maana kwamba anakwenda ngome. Na huyu daktari feki naye ananyoa.
Okay. Unajua sasa hivi uzuri Clouds, tupo kwenye msimu wa kipepeo pia. Watu wanapita katika mikoa mbalimbali, wametoka Tanga sasa hivi wanaelekea kwenye mikoa mingine. Sasa ukiona kwamba haya matatizo bado yanaendelea kujitokeza, unaanza kufikiria kwamba watu hawasikii, watu hawaoni, kwamba kwa sababu kama unampa ujauzito binti wa miaka 14 wa darasa la 6 ni hatari kwa afya yake, lakini pia unakuja kumharibia future pia.
Mimi nadhani labda kwa kushauri tu hukumu iwe kubwa zaidi ya watu kama hao.
Ile miaka 30 iongezeke.
Iongezeke, pigwa 50 hivi, pigwa 70.
Okay.
Watu wakionekana bado pia wasikii, unapiga life. Au vipi bwana?
Okay, tunaelekea kwenye habari ambayo inasema serikali yaandaa ndege maalum kufyeka nzige. Wakati wadudu waharibifu aina ya nzige wakiendelea kutia hofu wananchi, hususan waliokuwepo katika maeneo ya mpakani wa nchi za kuathirika na balaa hilo, serikali yatangaza mikakati kabambe kukabiliana na nzige hao, ikiwemo kutengeneza hiyo kuleta hiyo ndege maalum kwa ajili ya kufyeka nzige.
Mimi nakwambia yani hapa kama tumezungumza vizuri na watu wa vitengo vya chakula, watuambie tu kama wale wanaruhusiwa kuliwa. Piga tu mitego fulani, piga mitego.
Lakini kama wangekuwa Wachina mbona time ndefu hawana habari?
Inawezekana pia Wachina sisi tunadhani kwamba wao wanapokula vile vitu labda tafiti wanazo tayari, labda vile vitu ni sawa kula.
Okay.
Wangekuwa washafariki wengi huko zamani. Wachina tumeanza kuona wanakula hivyo vitu kitambo tu.
Okay. Okay. Kuelekea gazeti la Nipashe, habari kubwa ni kuhusiana na hatima Kinana Membe CCM siku 7. Ni habari ambayo pia imejitokeza kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na kwa habari picha unaona kabisa hapa kuna Yusuf Makamba, Bernard Membe, Abdulrahman Kinana.
Wakulungwa
Kama kawaida wameendelea kuapia. Okay, kwenye upande wa yaliyomo tunaona TMA yataja chanzo cha joto kali nchini.
nchini.
Jamani, umeme ukikatika usiku
Hali ya hewa sio mchezo sasa hivi. Joto si, yani joto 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 joto.
hatari, yaani kunakuwa na joto kali.
Bana, sio mchana sio usiku.
Anyways, Sema usiku ndo kama unani umeme ukikatika utapata habari yako.
Bana, unaliwasha feni, ile feni baada ya kupa upepo ndio inazidi kupuliza joto yani.
Tunaenda kukamilisha habari za kitaifa na kimataifa kupitia gazeti la Mungu wangu. Kumbe kuna gazeti la Rai. Bwana, mimi nachukia siku ya Alhamis kunakuwa na magazeti mengi. Anyways, tunaenda kusoma gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari kubwa pia napo kuhusiana na Membe Kinana wakwepa kiporo. Na habari hiyo jipatia katika ukurasa wawekwa kiporo, na habari hiyo jisomea katika ukurasa wa 4.
Wawekwa viporo.
Lakini mke mwenye ujauzito achinjwa, mumewe ajisalimisha polisi.
Izamishe polisi. Bana, sio mchezo.
Yaani imekuwa ni kawaida sana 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 kuona matukio ya kifamilia hususan kwenye kuanzia yaani tuseme upande wa mwanamume kumfanyia ukatili mwanamke au mwanamke kumfanyia ukatili mwanamume. Unakumbuka
Alafu unaweza kukuta hii inapelekea nini? Wivu wa mapenzi.
wivu wa mapenzi, hicho ndo kikubwa. Ukiangalia ile kesi ya yule mbaba ambaye alimchoma mke wake na magunia mawili ya naniliu, unaikumbuka ile kesi yake?
Nakumbuka ile kesi.
Ni kesi za namna hii, japo hatuna uhakika kama hapo kama mtu kweli amenaniliu mume wake, mume ndo amemuua kwa sababu amejisalimisha polisi though.
Hatari.
Anyways, nunua gazeti lako katika ukurasa wa pili ujisomee habari hiyo kwa kina. Lakini kwenye upande wa jamii tunaona mifuko ya plastiki yajaa mitaani, dawa waziri Zungu aonya, na habari hiyo isomee katika ukurasa wa pili. Ni habari ambayo tuliona mwaka jana ikawezekana hivi kwamba jamani, itawezekana mifuko ya plastiki kuzuiwa, ikawezekana.
Kuna hii midogo midogo hii kama inataka kurudi hivi, umeshaona hii midogo ya lailoni lakini meupe ile. Na ukienda unafungiwa nyanya, unafungiwa nini ile.
Lakini kweli
Kama inataka kurudi hivi.
lakini nakataa.
Nakataa. Ila nimeona baada ya Zungu kuingia kwenye wizara hiyo ya mazingira, naona ameanza kupigia kelele ile mifuko.
Nakataa.
Sasa tuone naye pia kasi yake ikoje, lakini mpaka sasa hivi bado mtaani tunaendelea kuona ile mifuko inatumika kama kawaida.
Okay. Okay.
Mimi mwenyewe ni mmoja kati ya watumiaji wa mifuko, kwa sababu unajua mimi naenda kama Mpemba na mimi sokoni naingia mwenyewe
Watumiaji. So waje wakuchukue. Okay.
na kama Mpemba vile.
Okay. Okay, habari nyingine sema tajiri Moshi aunganishwa sakata la shamba la bangi. Unaikumbuka ile naniliu?
Nakumbuka sila yule mzungu wa ni Poland yule ambaye alikuwa pale Himo pale, njia panda pale.
Unaikumbuka? Wa Poland.
Yule jamaa ana tekniki mbaya yule.
Hii habari una details nayo?
Nimemfuatilia yule mzungu hapa akajifanya eti anaipackage kama asali vile. Bana yule mastermind kweli. Sema wamemsanukia sababu hapo wenyewe kuna intelligence pia. Umemwangalia mwanao kwani kapiga uzio. Anafanya nini mle ndani?
Picha linaanza.
Afu kipindi kirefu watu wakamwambia tulia. Kweli kufanya uvamizi wa ghafla. Bana mtu mzima kumbe analima mjani bwana.
Anyways, habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa pili kupitia gazeti la Mwananchi Tanzania. Tunaenda kukamilisha habari za kitaifa na kimataifa kupitia gazeti la Rai, nguvu ya hoja, ambayo inatoka kila siku ya Alhamis na
Habari za wakulungwa zimeendelea kukaa mbele.
kabisa, ambapo habari kupitia gazeti hilo nasema Kinana Membe mikononi mwa NEC, na habari hiyo isomea katika ukurasa wa pili. Lakini mabilioni ya DPP kutekeleza miradi, wataalamu wa uchumi waeleza mwelekeo wa nchi, ni habari ambayo isomea katika ukurasa wa tatu.
Ndio wa nchi.
Ina maana baada ya zile pesa kuna niliu wamesema bwana okay.
Watu wanajisalimisha kwa DPP. Bana DPP bana, mimi nimekubali matokeo barida nini, anasalimisha mpunga, mipunga sasa ndio inaingia kwenye miradi ya maendeleo kama hivi.
Hivi kwa mfano wewe ndo ingekuwa moja kati ya wale wakulungwa ambao wamechukua hela, ungerudisha?
Sinategemea na hali yenyewe. Kama kweli umechukua unarudisha. Alafu unajua uzuri sasa hivi rais amefanya fair. Bana sikiliza, mimi sitaki kuweka jela. Wewe rudisha tu nani mkwanja wetu, sisi tuingize kwenye miradi ya maendeleo. Anakutoa na watu wametoka kweli.
Lakini kuna wengine ambao hakuwataja akasema tu rudisheni.
Inavyoonekana wengine wengi ambao wanagoma kutoka wanaamini labda hii inaweza ikawa tu nikajiingiza kwenye mtego, kwa sababu wengi wanakataa kwamba hawajahusika na hiyo na hizo tuhuma. Sasa mtu anahisi kwamba nikijisalimisha kwa DPP nikakubali kwamba kweli mimi nimechukua zile hela, labda pia naweza nisitoke, au labda mimi ndo natafutwa tu nikubali. Lakini mimi na uhakika kuna watu wametoka, na mimi na watu nawajua wametoka wako raiani.
Okay.
Umeelewa
Lakini kitu ambacho tuseme Mr. President ametumia akili, busara, lakini pia ujanja fulani.
kabisa. Mimi ningejisalimisha kama ingekuwa mimi nahusika, najisalimisha tu.
Zote.
Sasa ukaa ndani pazuri bwana. Wewe mtu umenyolewa nywele, umeingia mle ndani miaka 5 bado unakaa na namba umepewa, unataka uwe mzawa kule ndani.
Na namba ukapewa.
Kaila.
Kupitia gazeti la Nipashe kupitia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa ni kuhusiana na 7 akubali mfumo Kagere Boko mbele, amchambua muziki utakavyokuwa sasa, huku Katwila ataja sababu za kipigo ambazo ni. Nunua gazeti lako ujisomee habari kwa kina. Nadhani gazeti la Nipashe ndo habari kubwa ndio hiyo hapo ambayo inajipatia katika ukurasa wa 30. Tukienda kusoma gazeti la Uhuru kweli daima, habari kubwa ni kuhusiana na rekodi Simba imeshafunga mabao 45 hadi sasa na kuruhusu 11. Siri ya ushindi Simba ni hii hapa.
Hii hapa. Hii hapa iko wapi? Gazeti la Uhuru.
Unanunua gazeti lako unapata details. Lakini kwenye upande wa tani wao wa jadi, Yanga Sport Club kufumua kikosi, na habari hiyo isome katika ukurasa wa 23.
23.
Nadhani kwenye mfumo kuangalia nani ni nani, nani wa kumweka wapi, nani vipi, na hivi ni kocha mpya.
Ndio maana yake.
Hivi timu zote mbili sasa hivi wamechukua wazungu, si ndio?
Yeah.
Okay. Tuelekea kwenye Azam FC waitambia Msimbazi, ni habari ambayo isome katika ukurasa wa 23. Watatoboa?
Huwezi jua bwana, unajua game bwana. Game kuna matokeo mawili au matatu. Either draw, either ufungwe au ushinde. Kwa vyote hivi ni vya kuexpect. Na ndio mchezo wa mpira siku zote kwa hivyo.
Okay.
Hata nilikuwa namuona juzi Manara alikuwa anaongea, anajaribu kuwatuliza washabiki wake wa Simba kwamba wasizoee tu kwamba Simba itaendelea kushinda kila siku. Kuna siku Simba lazima itafungwa, na Simba haiwezi ikawa inashinda kila siku.
Okay. Okay.
Umeelewa? Swala la kuweka makocha wazungu, mimi mwenyewe pia waga mara nyingi Kuna mshikaji wangu mmoja hivi ananiambiaga kwamba yeye akiumwa, akienda hospitali akiona tu kuna mhudumu tu mwenye ngozi nyeupe, yani anaamini anapona hapo hapo. Yaani anaamini anashusha sasa mimi napona.
Lakini akimwona muuguzi nani Mswahili, yani
Yaani anakuwa tu na mashaka. Sio, umeelewa? Kwa hizo ni mentality ambazo kuna baadhi ya watu wanazo.
na hiyo nimegundua, nisha kusikia hata watu
Kuna makocha wengi tu wa Afrika kama sisi na wakali wazungu wazuri tu. Yaani sasa huwezi jua bana. Imani labda imani kama za huyo mshikaji wangu ambaye akienda hospitali akikutana ngozi nyeupe nyeupe Wahindi, wazungu nini anapona. Huenda pia wakulungwa huku nao.
Mimi niliwahi kusikia hata ile kwamba wanasema mimi ndege akitengeneza Mswahili mwenzangu sipandi.
Ndio hizo sasa watu wanaogopa. Watu wanaamini sana ngozi nyeupe.
Kwamba Afrika sikutoboa itachukua muda sana kwa sababu sisi wenyewe hatuaminiani.
Sasa lazima ifike kipindi tuaminiane sasa, kwa sababu tayari kuna watu wana professional na taaluma hizo, tuna mainjinia wanaweza kutengeneza ndege, kutengeneza helikopta, kutengeneza nini. Sisi kwenye rangi hizi tatizo trust hatuna.
Kwamba bwana hii kile kifaa kinaweza kikapaa kwa mbongo akitengeneza.
Wewe unapanda helikopta kutengeneza mtu mweusi Mtanzania, unaruka naye fresh kabisa.
Napanda. Napanda. Kwamba unataka kuniambia upande.
Inategemea kasomea chuo gani.
Anyways, tuelekea kwenye gazeti la Tanzania Daima, tupo hapo na habari kubwa ni kuhusiana na Twiga Stars yatua salama Tunisia. Wakina mama, mimi jamani sio mpenzi sana wa mpira, lakini kwa Twiga Stars mimi full support.
100% support kabisa.
100% support. Habari hiyo nasomea katika ukurasa wa 23 huku, lakini habari kubwa nzuri nyingine ni kuhusiana na Dogo Janja ambaye anasema mpenzi mpya wa Dogo Janja alivishwa pete. Alimvesha pete. Tuliona Instagram kuna watu wamepostiana. Hii ni mara ya pili Dogo Janja anamvesha pete mwana mama mwingine. Mara ya kwanza ilikuwa Irene Uwoya, mara ya pili huyu mwanadada mpya. Vipi hapo nadhani kutakuwa na wataenda miaka mingi zaidi.
Masuala ya mahusiano mara nyingi sio ya kuyajudge wala ya kuyatabiri. Tumeshuhudia ndoa ya kwanza ya Dogo Janja haikudumu, lakini pengine huenda hii ikadumu. Hatujui. Kwa hiyo ngoja sisi tukae nyuma, tuna relax, tunaangalia movie inaendaje. Na upe vibaya.
Ila michango ukipewa kadi utatoa.
Tutachangia, tutafanyaje sasa?
Okay, tunaenda kusoma gazeti la Majira. Habari kubwa ni kuhusiana na Mbelgiji Yanga atuhumu mwamuzi. Kwa nini? Nadhani wana Yanga zaidi na huyo Mbelgiji kocha ana sababu ya kufanya alichokifanya, si ndio?
Yeah.
Okay, lakini Simba akili zote kwa Lipuli, na habari hiyo unajipatia pia napo katika ukurasa wa 23 kupitia gazeti la Majira. Huku Lulu ailamba dili DSTV. Tumeona siku hizi picha nyingi Instagram watu kuhusiana na kupata endorsement, wasanii wamepata endorsement. Gigi tumeona siku hizi naye endorsement nyingi na pengine maisha yamebadilika
Sisi Tanzania ndio watu pekee ambao tulichelewa sana kwa wasanii wetu kuanza kupata endorsement deals.
kweli.
Tutaona kuanzia miaka ya zamani wa Kenya, Waganda, miaka hiyo wakina Chameleone nani wameanza kupata fedha nyingi kupitia hizi endorsement deals za kupitia makampuni ya simu na nini. Kitambo walianzaga, sisi ndo tulichelewa na sijui tulichelewa wapi. Kwa sasa hivi unaanza kuona watu wanakula mashavu nini, wanapata endorsement deals kama hayo, kina Gigi sio kina nani, huyu sio kwa balozi kina Harmonize tunaona kawa ambassador sasa hivi wa nini Sayona sio nini.
Au okay. Waile Sayona.
Yani sisi ndo tulichelewa kweli kwanza.
Okay.
Wenzetu huko Marekani, nchi za nje ughaibuni huko, hapo jirani zetu Waganda, wa Kenya, wasanii wengi wa Afrika walianza kupata hela kuanzia Kenya.
Kitambo. Okay.
Maana sisi sana sana East Africa, Kenya, Waganda, wasanii wao ndio walikuwa na hela kuliko sisi, na wao ndio walianza kufanya production nzuri kabla yetu sisi. Kwa sababu gani?
Okay.
Walikuwa tayari wako ahead. Sisi tulichelewa, na wadau wetu sio kama walikuwa wajui. Watanzania tuna tabia ya kuwekeana vinyongo.
Uko unajua.
Yaani kuna mtu anaweza kawa anajua kabisa hapa kuna mchongo hapa, naweza nikaenda kumpelekea hapa Harmonize, naweza kumpelekea nani Babu, naweza kumpelekea Kayla hapa, akawa ambassador wa mchongo. Na anajua kabisa akienda tu akipropose hii line unakaa. Lakini anaanza kukuletea mambo mengi. Kwanza hapo kuna kati, kama kati hujamgea hapo mchongo wenyewe ndio upati kabisa. Sawa.
Babu jamani kashasema tupeane michongo, tupeane
Bana, hebu tuache haya mambo bana. 2020 twende fresh, tupeane michongo. Hapo unajua ukipata mimi mimi nikipata mimi ujue lazima baadaye utakuja utanilia, na mimi nakupuliza.
Na mimi napata.
Sasa wewe unakuja na shida zako, mimi nakupuliza. Bana bana nimekwama bana kidogo. Si ushanijia mchongo.
Okay.
Hela inazunguka tukipeana michongo. Mimi nikikupa wewe ujue kuna watu wengine nao utawasaidia. Nikikupa mchongo wa milioni 100 sasa hivi kuna watu zaidi ya 50 nyuma huko watafaidika.
Watawasaidia. Which is so good.
Kuna biashara utafungua, kuna watu watapata. Kuna ndugu zako wamesanda kabisa, utamnyanyua bana milioni 1 hiyo hapa, nunua mtaji wa vitumbua, fungua goli la chips hivi hapa.
Au vipi?
Okay. Tunaenda kusoma gazeti la Mtanzania. Habari kubwa kabisa ni kuhusiana na Godzilla kufanyiwa ibada leo, na habari hiyo isomeka katika ukurasa wa 21. Nadhani dada yake ndo alitoa ufafanuzi wa habari hiyo kuhusiana na ibada kumwenzi, lakini pia kumwombea.
Yeah.
Ni kitu kizuri sana.
Ni tarehe ambayo alifariki, kwa hiyo mara nyingi waga kumbukumbu kama hizi zinafanyika kwa watu wengi sana. Kwa ni nyinyi tu familia mnajipangia bana, kila baada ya mwaka labda tutafanya ibada hii, ibada hii.
Ibada kumwenzi. Okay. Tunakamilisha kupitia magazeti, gazeti la Rai kwenye upande wa michezo na burudani, lakini kupitia magazeti kwa ujumla. Na habari kubwa kupitia gazeti ni Ighalo mfalme wa mzigo Man United kabumbu nje. Na habari hiyo isome katika ukurasa wa 23. Lakini ukiongelea kwenye upande wetu wanaocheza, wanaolia,
Wanaocheka, wanaolia, ligi kuu wanawake bara.
Okay. Na ameweka kabisa na nili nywele. Mimi nilikuwa najua kwamba wananyoa wote.
Hivi naruhusiwa kumbe hivi? Hapana, simuona mrembo kabisa yule, nikapiga kama mabutu fulani hivi mawili hivi. Tadi kapendeza kabisa.
Lakini anapiga soka.
Piga soka.
Na habari hiyo isome katika ukurasa wa 22. Tumekamilisha upande wa magazeti.
Tumekamilisha?
Tumekamilisha.
Safi. Hebu tuchangamshe kidogo akili. Ushawahi kufikiria ni kitu gani ambacho kina matundu lakini kina uwezo wa kushikilia maji?
No.
Kitu ambacho kina matundu lakini kina uwezo wa kushikilia maji. Ushawahi kufikiria ni kitu gani hicho?
Hakuna. Hamna.
Kipo bwana Kayla bwana. Hebu changamsha akili asubuhi. Kitu ambacho kina matundu lakini kina uwezo wa kushikilia maji.
Babu, unajua na viswali fulani.
Ngoja nikuchangamshe. Kitu ambacho kina matundu na kinaweza kushikilia maji ni sponge. Sponge ina matundu madogo kweli sponge. Maji yakimwagika kwenye meza hapa, chukua sponge ifute ile maji. Yanashikilia maji.
Yanashikilia maji. Nime lose.
Mkubali eh?
Nimekubali.
Bana, thank you for your time guys. See you next time.
Bye bye.